Manze, lakini Sauti Sol ni wa deadly.
Yeah.
Nishaona pia show zao.
Yes, nakwambia like, yeah. Nakwambia sasa Kenya sasa.
Unajua ni wa deadly kwa nini? Sauti Sol pia walikuwa hapa Hill. Walikuwa nikiwa form 4, au I think walikuwa form 2 or form 1.
Yeah. Yeah.
So wananijua, wana BA na Shane ambaye alikuwa anapata graffiti zangu. Moja mimi kulikuwa na walimu wawili wa physics na wa chem. Tulikuwa na agreement. Akiingia mimi nato. Sijui kama unajua ngawa si.
Ajose
Shout out to Mr. Mbatha.
unanibamba sana vile unaanza hizo story. Mimi niko like, niko nafikiri msemo mmoja amekwambia like ukifanya vizuri unaenda recording. Yeah.
Kulikuwa na mwalimu wa physics alikuwa anaitwa Mr. Mbatha, hakuwa ananipenda. Na mwalimu wa chem alikuwa anaitwa Mr. Ng'ang'a, alikuwa na fungia belt hapa. Sijui kama unajua walimu.
Najua. Ati yeah.
Rasa ziko nje hivi. Alikuwa anipendi, ilikuwa nini akiingia mimi nito. Lakini mimi sidhani kama manzee hivyo ndio.
Na sasa bado ulido hizo exams? Lazima nikuulize, bado ulifanya hizo exams?
Sikufanya. Hata KCSE nilijaza like 2 questions nikadoze.
Oh. Hiyo ni physics na chem sasa.
Na imagine nilichagua physics na chem kivyangu, but what I've come to understand, nilikuwa different, eh?
Na usipotoka nini inge happen? Kwa nini hauku try to find out?
Angenifukuza, alikuwa ananiambia get out. Acha nikwambie, that's the wrong way.
Yeah, damn.
Kuna students si same.
Yeah.
Me I was different. Mi nilikuwa artist. Unaelewa? Na nilikuwa na personality fulani, na pia kulingana na vile nilikuwa na abuse wa home, ina play factors mingi sana pia kwa production yangu ya shule.
Yeah. Yeah.
So hawaku take time kuni understand. Walikuwa tu quick kuni dismiss. Unanielewa? Sasa hebu niambie, mimi ndio nakulipia salary yako unapata juu ya mine, lakini inafika pale.
Yeah.
Hizo ni vitu watu waongeangi. Ati tuko na agreement. Mimi ndio mtoto. Wewe ni mtu mzima.
Yeah, you're the adult. Unafaa kujua.
Ati nitoke. Oh, ona. Hakuna class nishai attend. Na nikijua kuna double classes za physics ama chem, hiyo siku sikuji shule. Una get? Imagine manze. Hizo enzi sawa, iko tu sawa, mimi iko tu zile za fuck school. Lakini vile nimekuwa mbigi nikifikiria juu pia mtoto wangu ataingia shule, eh? Hapana, mwalimu manze.
Yeah, kuna hizo ujinga zile hufanyaga, cause mi nishapatanaga example ya mother moja ule sitaisahau, tukiwa seko.
Hizo ni ufala manze.
Mother alikuwa na ball, alikuwa kumevaa like a short dress, which was your mistake. Alafu mi na msee fulani, niko sure tu msee alishasahau hii story.
Mm.
Msee tulikuwa classmate wetu alikuwa anaitwa Alex. I don't know what nilikuwa nauliza huyo Alex, alafu tukaanza kucheka. Had nothing to do with her. But since amevaa nguo short, akasema tunamchungulia.
Na get.
Kwa like hatukuwa nakuchungulia.
Na ujue utasikizwa wewe.
Alafu hiyo time na try kuimagine this must have been, because unajua ukiwa mtoi everyone is old.
Mm.
So I'm thinking maybe vile tulikuwa 15, maybe she was like 25, ama even maybe in her early 20s, najua maybe 22.
Mm.
Kama enda kampo na akakuja kufunza, okay, tuseme ilikuwa 24, 25 hapo, si ndio?
Yeah.
So she's young, yuko na insecurities zake. Saizi ndio maybe hata hiyo ball hakuipata through raha, au msee alibasta nati.
Ndio hiyo, ndio hiyo.
Si hatujui hizi story zote.
Mm.
But sijaisahau vile alisema, you're looking at, kwanzia hiyo time nikachukia histo.
Mm.
Ati mnanichungulia. Niko like, hatuko nakuchungulia, we're just teenage boys talking shit, cause at consent, cause hakuwa anafundisha hiyo time, sijui alikuwa anadu nini.
Mm.
So of course kaa toi lazima mtabonga. So kuna hizo.
Na mtacheka pia. Na hawajui kitu kaa hiyo, hiyo tu amesema inaweza affect life yako for the rest of your life. Jua ni mtoto.
Kama mimi usijai.
Ati mlikuwa mnachungulia mwalimu, una get?
Alafu kama wewe mtu wa msahauigi, juka wewe unasahau huyo sijui huyo alikuwa anaitwa Mrs.
Si ndio hiyo?
Muli, sijai
Mm.
Ndio hiyo.
msahau mpaka leo.
Mimi wangu alikuwa anaitwa Mr. Mbatha. Mr. Mbatha, mimi niko fiti saa hii manze.
Sijai sahau. Cause kuna huyo mwingine pia ule sitaisahau ni mode wetu wa maths, cause alikuwaga like very funny, alikuwa na nini, so msee alikuwa anaitwa Mr.
Without physics.
Angudi. Angudi sijai msahau. Alafu alikuwaga wale wa zaovyo like akiona msee akitry ku fake accent, kwa sasa si wote tunacheka huyu msee ana fake accent yako anataka hizo, iko like if you want to speak English, speak like an Englishman. Unajua like, unajua, so huo namkumbuka for the positive thing. So utaona mamode wengi, kuna
Yes.
Mm.
wale average wale you'll forget about, alafu kuna wale extreme.
Mm.
Kama
Kuna ule utakumbuka na ubaya na ule uzuri. Kama mimi, kitu nimekuja kujua, mimi nakuanga mdeadly sana kucompose.
Unajua hiyo kitu hii kwanza jana, mi the best subject nilikuwa na pass ilikuwa composition.
Yeah.
You know why? Maze, all my school years, walimu wangu wa English wamekuwa wananipenda mbaya.
Yeah.
I think sikuwa najua hiyo time I was just good in composing. Tuseme composition silikuwa out of 40, mi sikuwa napata chini ya 32. Unajua ni msee ana compose kitu kweli kweli.
Yeah.
Sasa mi nilikuwa huyo msee. Sasa the best subjects nilipass zilikuwa English because mwalimu alikuwa anani encourage, ananiongelesha poa, unaget? Na art, fine art. Siku hizi hakuna fine arts shule, but subjects nilipass na B+ ilikuwa English na fine arts.
Oh.
Fine arts, walimu wangu wote wa fine art, juu hiyo ndio ilikuwa yangu, waligundua.
Yeah.
Mi sikuwa najua, balikuwa jikuta siwezi hata lessons za fine art. Mazee alikuwa anani encourage mbaya na ananiambia, "Manze, uko poa manze, Moses, you're good."
Yeah, 'cause hiyo encouragement waga kali.
Na sijai wasahau mpaka sahii.
Yeah, encouragement waga important sana.
By the way, kuna mwalimu natafutanga anaitwa Mrs. Muturi wa Mwangaza Primary School. Sasa najua amekuwa mzee, ameretire, lakini msee anirushie namba yake kwa DM, Mrs. Muturi, Mwangaza Primary School.
Yeah.
Mi napenda huyo mwalimu mbaya.
Kuna kugana mamode wale umake an impression on you. Kami, I don't know how wrong niko, but kuna mother fulani, like one of my best teachers, James Howe, kunaitwa Mrs.
I'll change life yangu.
Wandera. If I'm not wrong, I heard that she passed away. Alafu kuna mwingine kunaitwa Mrs. Omoyo. Mrs. Omoyo nasikia aliendaga majuu. But yeye alikuwa a very good teacher to me because alienda hapa akijua na mother, but a very bad teacher to watu wengine. Because yeye alikuwa na kabiki class kwa umeandika kompojo lakini jambamba iko umeharia kitabu changu wewe. Umeharia kitabu, anakuona huo. So kulikuwa nao, but sasa kuna, but hiyo chuo misa nikibonga juu ya primo ni Olimo, Olympic Estate ya Kibich.
Okay.
Ile chuo ilikuwa trauma jo. Ile kulikuwa na wasee walikuwa na chapa wasee pale, ile haikuwa kuna buda fulani.
Kwa tu noma. Si kawaida ukisha kuwa mkubwa na una noticing vitu kaa hizo.
Kuna buda alikuwa anaitwa Mr. Onyach. Ka siko wrong, yeye nilisikia alidedi.
Alikeio, alinyoria.
Na hata vile nilisikia haiko ni move because the amount of violence niliona akifanya watoi. Nacheki like haifai kuwa hivyo.
Ah, zi, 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 zi.
Yeah, ilikuwaga like ile chuo kuna na feel ni kama mse ungeenda therapy zile za States, alafu ilikuwa like have an anger problem, unakwambia we have the right school to send you to. Unaenda pale, watu walikuwa wanaona war ile chuo. Yaani kuna madem memory, shida memory yangu sikuagi nakumbuka watu, but kuna madem nimeona wakitandikwa mpaka nikipitana na yeye pahali and then you know like hey, yani you're okay. Yani hata mademo limo, pole d, but mademo limo according to mimi hata hafai kuambia Charlie spank me because like ile kuchapwa iko na chapwa. Hiyo chuo ilikuwa utiaji sana. So na understand hizo nini.